Mheshimiwa Anatropia Theonest atafuatiwa na Mheshimiwa Vincent Mbogo. Mheshimiwa Ramadhan Ramadhan ajiandae.
Nakushukuru Naibu Spika. Mchango wangu utajikita katika sekta binafsi na ambavyo zimechangia katika uchumi au katika pato la taifa. Ukiangalia tathmini ya mpango wa pili wa miaka 5 unaokwisha, imeeleza bayana kwamba sekta binafsi haijafanya vizuri, kwamba mchango wake ni chini ya 50%. Na ninataka nionyeshe masikitiko yangu kwa sababu sisi leo sio nchi tena ya ujamaa. Kwa hiyo tunahitaji sekta binafsi iweze kuchangia ili tuweze kuona mabadiliko katika uchumi wa nchi. Na ukiongelea sekta binafsi ni pana. Tukiongelea leo, wengi wakisimama hapa wanaongelea kilimo.
Taarifa.
Kama kilimo kinafanya vizuri, kilimo ni sekta binafsi.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Anatropia Theonest, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Charles Mwijage.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda nimpe taarifa mzungumzaji. Tanzania ni nchi inayofuata siasa za ujamaa na kujitegemea.
Mheshimiwa Anatropia Theonest, unapokea taarifa hiyo?
Nakushukuru Naibu Spika. Sijui bado kuna nafasi za uteuzi au? Kwa hiyo ninaelewa mchango wa sekta binafsi kama tukiandaa mazingira mazuri ya watu binafsi, ya wafanyabiashara kufanya kazi katika mazingira wezeshi, wataweza kuchangia sana katika uchumi wa nchi yetu. Nimeainisha kuna baadhi ya changamoto nyingi ambazo huwa tunaziongea hapa na zote zinafahamika zinazoikuta sekta binafsi. Mfano, mrorongo wa tozo. Tozo ni nyingi, kila mmoja anajua. Tunakuja usumbufu na mrorongo wa kupata vibali, kila mmoja anajua, sitaji kueleza. Lakini ambacho nataka niongelee specific ni upatikanaji wa mikopo. Sekta binafsi itawezaje kufanya biashara au kujiendesha bila mikopo? Mheshimiwa Naibu Spika, kuna changamoto ya riba kubwa ya mikopo. Nilikuwa napitia taarifa ya BOT katika mwaka 2027 walifanya review ya riba za benki na wakawashushia kutoka asilimia walizokuwa wanatoa leo wako asilimia 12.9 mpaka asilimia 5 kwa mwaka 2020, review ya mikopo ambayo wanapata. Lakini ukienda kwenye mabenki specific, wananchi wafanyabiashara wakienda kuchukua mikopo wanachukua kwa shilingi ngapi? Huwezi kupata hata kwa asilimia 11. Nitoe mfano mwingine wa kawaida. Wataeleza sababu za kuweka riba kubwa, waseme riski ni kubwa. Nimesoma pia kwenye ripoti anasema mikopo chechefu imeanza kupungua. Imetoka asilimia 11.6 imeenda mpaka asilimia 11.1, japo projection BOT wanasema ifike mpaka asilimia 5. Ni kwa nini tunakuwa na mikopo chechefu? Kwa sababu riba zinakuwa juu. Watu wanakopa fedha, biashara ni ngumu, automatic wata default. Mimi niombe BOT, niombe kuangalia au kureview sera yake ya fedha, kuangalia namna ambavyo watawalazimisha mabenki waweze kushusha riba. Nitatoa mfano mwingine na ni declare interest. Mimi ni mbunge na mnufaika wa mikopo, lakini mfano mabenki yakiwakopesha wabunge ambao wana mishahara, mikopo yao inakatwa automatic. Yani riski ya kudefault kwa watumishi au watu walioajiriwa ni ndogo. Kwa nini riba hazishuki? Kwa ni lazima hili swala tuliangalie kama tunataka kufeva sekta binafsi ziweze kufanya vizuri, ziweze kuaccess mikopo, na ni lazima mikopo iweze kushuka riba. Otherwise watakuwa wanachukua fedha benki, wanafanya kazi za kwenda kusaidia benki na sio kuweza kupata kipato. Lakini changamoto nyingine, changamoto ya vitambulisho vya NIDA. Ukienda mfano kama wilaya ninatokea mimi, kuna mtu aliongeaongea hapa na mimi nataka nimpe taarifa. Kyerwa, ninyi leo tumepata rais wa Tanzania. Kyerwa walikuwa tayari na rais mwanamke. Kwa hiyo Kyerwa wana marais wawili wa Tanzania. Mmoja Mama Samia, mwingine sio mimi, sio mwingine ni mimi na yeye anajua. Kwa hiyo nikiongelea changamoto ya vitambulisho vya NIDA naihusianisha,
Mheshimiwa Anatropia, ngoja ngoja tuelewane vizuri. Ulikuwa unagombea ubunge ama uraisi ili tuelewe ni urais gani unaozungumzia?
nilikuwa nagombea ubunge. Sasa ubunge ukishafikia level kubwa wanakuita rais, yani unakuwa mbunge rais, rais wa jimbo.
Taarifa, taarifa, Naibu Spika.
Mheshimiwa Spika,
Taarifa.
Mheshimiwa Anatropia, kuna taarifa?
ninaeleza changamoto ya NIDA. Naeleza changamoto ya NIDA.
Kuna taarifa Mheshimiwa Anatropia.
Mheshimiwa Innocent Bilakwate.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kunipa nafasi nimpe taarifa mchangiaji anayeendelea. Mbunge wa jimbo la Kyerwa anaitwa Innocent Seba Bilakwate, na mbunge huyu alimzidi huyo mchangiaji kura 15,943. Kwa hiyo nampa taarifa, mbunge anayetambulika ni Innocent Seba Bilakwate, yeye ni wa kupewa tu.
Nakushukuru Naibu Spika, niendelee.
Mheshimiwa Anatropia Theonest, unaipokea taarifa kutoka kwa mbunge wa Kyerwa.
Naomba niendelee. Ukiona mtu anajaribu kujijustify, anajua ajiamini na deserve. Naongelea changamoto ya NIDA nikihusianisha na vikwazo wanavyopata sekta binafsi, na nitaongelea specific Kyerwa. Na Mheshimiwa Naibu Spika, nieleze, nitakuja hapa, nitatumia kanuni kuomba nitoe maelezo binafsi ya mbunge juu ya changamoto ya watu wa Kyerwa ya ukosefu wa vitambulisho vya NIDA. Hawawezi kupata mikopo kwa sababu ukienda kujaza form ni lazima uweke namba ya kitambulisho cha NIDA. Hawawezi kupata bima za afya, Mheshimiwa Naibu Spika, wale watu wanafanyeje? Na ile ni mikoa ambayo inapatikana mpakani. Kila siku leo unaambia wewe ni raia, wewe sio raia. Hapo unafanyaje biashara katika mazingira hayo? Kwa hiyo niombe ofisi ya Waziri Mkuu, kwa kuwa ni msimamizi wa jumla, aiangalie Kyerwa kwa jicho la upekee, hasa swala la vitambulisho vya NIDA. Lakini tukitoka hapa nitaeleza kitu kingine. Leo kila mmoja mwenye simu tulioko humu ndani, kama kuna seva inaweza ikaweka hapa, unaweza ukafanya tathmini ni watu wangapi wanafanya miamala. Leo miamala ya fedha haifanyiki kama luxury, sio starehe, ni biashara. Watu wanafanya biashara, tuko ndani hapa, biashara inaendelea. Lakini tukirudi kwenye swali, bank charges za hiyo miamala ya fedha ni kiasi gani? Naibu Spika amekuwa analisemea mara nyingi sana kwamba nikitumia simu yangu nimefanya muamala hapa, sija consume, sijatumia huduma yoyote ya benki wala mtumishi, ni kwa nini nakatwa fedha nyingi? Hiyo pia ipo kwenye miamala ya simu. Nimesoma kwenye ripoti ya BOT. Wamesema hivi kwenye sera yao, wamesema kuna miamala takribani milioni, wamesema milioni 145 ambayo imefanyika katika interval tofauti ikihusisha amount zaidi ya 5 billion. Lakini pia imehusisha watu zaidi ya milioni 22. Unaona kwamba ni idadi kubwa ya watu wanafanya biashara ya mitandao ya simu. Kwa hiyo niombe serikali, nimwombe waziri mkuu kuangalia namna gani wanaweza kushusha zile charges za simu ili watu wengi waweze kufanya biashara, ili iweze kupunguza gharama ya ufanyaji wa biashara. Mheshimiwa Naibu Spika, nimekuwa mara nyingi nikiongelea hapa, ninasema hivi kama taifa tumekuwa tukitumia New Industrialized Nation kama model, zile Tiger Nations kama model ambazo zimejikwamua kutoka kwenye nchi za ulimwengu wa tatu kuwa ulimwengu wa pili, na leo ni nchi zilizoendelea. Sisi kama Tanzania tumekuwa tukifanya nini? Miradi mingi ambayo tumekuwa tukiifanya ni miradi isiyogusa watu wengi, ameeleza mbunge mmoja hapa. Lakini pia modo tunazozitumia ni sahihi? Humu ndani kulikuwepo na sera wakati fulani wanasema sasa ni kilimo kwanza, yana magari yako branded, kila kitu kilimo kwanza. Lakini leo tunasema viwanda. Hivi kuna viwanda bila kilimo? Nadhani nataraji nione nguvu kubwa ikiwekezwa kwenye kilimo. Lakini kwenye taarifa ambayo amewasilisha, kwenye mpango aliowasilisha waziri wa fedha, ameeleza kwamba kilimo kimeshuka. Tena nimesoma kitu ambacho kimenisikitisha. Amesema hivi, ameeleza kwamba kilimo kimeshuka kwa sababu, sitaweza kuiona kwa haraka, kimeshuka kwa sababu watu wamewaza alternative, yani watu wameamua kuwekeza kwenye vitu vingine. Lakini nchi leo zaidi ya watu 80% wana rely kwenye kilimo. Ina maana kama tunashindwa kuwezesha kilimo na viwanda itakuwa ni mjadala tu. Nisipoongelea kahawa kwa watu wa Kyerwa hawatanielewa. Hii ni zaidi ya mara 15, na katika mijadala yangu nitaongelea kahawa. Ninaongelea kahawa kwa sababu kuna shida. Kungekuwa hakuna tatizo nisingeongelea kahawa. Bado kuna changamoto ya soko, bado kuna changamoto ya vyama vya ushirika. Na hapa nitamgusa ambaye anahusika na uwekezaji. Na hiyo niseme ni changamoto. Nimesema kwenye budget fungu namba 11 lililoanzishwa kwenye ofisi ya waziri mkuu uwekezaji limetengewa bilioni 7 ambayo amesema ni asilimia 0.02 kwenye budget kuu. Tunataka leo tuende kwenye uchumi Wakati sasa sio kati chini, lakini wizara au fungu la uwekezaji bado lina bajeti ndogo. Mimi nadhani hata kamati wameeleza vizuri kabisa kwamba hili fungu liwekewe hata fedha ya maendeleo. Hilo fungu liwezeshwe ili liweze kufanya kazi nzuri. Kama tunataka kwenda kwenye uchumi wa kati tunapofika 2025, basi hayo maneno yawe reflected kwenye vitendo. Kwenye vitendo sio kuongea hapa, ni fedha iende na ionekane ikiwa inaenda. Lakini mwisho kabisa, japo sio kwa umuhimu, ni kuwashukuru ndugu zangu. Mungu awabariki. Karibu Kyerwa baba.
Bunge, naona kina mama wamewahi kweli kuyatafuta majimbo safari hii. Hii ni 2010 na ngapi? 2021. Uchaguzi mwingine ni 2025.
Hawapati.
Twende taratibu, twende taratibu.